Iko hivi. Hizi vitu tunavyozifanyaga sisi basically mara nyingi tunakuwa hatuna script. Like literally hatuna script. Ni gari linakuja, tunaliangalia, hey, gari zuri, alafu tunafanya review. It's the same case na hii FJ Cruiser. A friend of ours ametuazima hii gari tuweze kuifanyia review ili nyewe Watanzania muweze kulifahamu hili gari kiundani vizuri likoje, na kama ni gari zuri au inavyoona, kama mtu umevutiwa utaki kulinunua, but the question is actually unaweza kweli ukalinunua kwa sababu hayapo tena sokoni. So leo tutaangalia Land Cruiser FJ. Hili gari ndo baba yake na mama yake Land Cruiser ambazo wengi mnazifahamu kama Kilimo Kwanza, sijui 80 series, 100 series, sijui J60, J80, zile zote zile originate kwenye hili gari. Ili kuweza kuelewa hii gari vizuri imetokea wapi, lazima ufahamu historia yake. Sasa kuna point ambayo unasema siku zote kwamba vita muda mwingine sio vibaya. Kwa sababu unaweza kuangalia mfano kama vita ya kwanza ya dunia, vita ya pili ya dunia, tuliweza kupata gari kama Jeep, Land Rover. Na hii gari ni kwa sababu ya vita ya South Korea na North Korea ambapo Marekani akaomba Toyota watengenezee gari kwa ajili ya kwenye vita kule. Ambapo ile gari ilivyokuja kutengenezwa sasa baadaye ikaja kuwa maarufu kama jina la FJ40. Kama nakumbuka kulikuwa kuna gari ambayo imeweza kutoka miaka 1960 na kitu hivi kuja kwenye miaka 70, ilikuwa inaitwa FJ40, ambayo ndo ili neno la FJ Cruiser limetokea kwenye FJ40. Lakini sasa cha ajabu ni kwamba ili gari ambalo tunaliona hapa leo, sawa, ili gari hili hapa in particular, au niseme hii generation ambayo imeweza kutoka mwaka 2010 imetengenezwa actually kwa bahati mbaya, kwa sababu kilichotokea ni kwamba kulikuwa kuna idea kwamba like ya kuweza kurevamp ile gari ya FJ40, lakini sasa the problem ni kwamba kipindi kile huyu jamaa ambaye alikuwa CEO wa Toyota, somebody nani aliye staff juzi anaitwa nani jina lake, Akio sijui ni Toyota sijui mtoto wake nani Toyota alikuwa na idea kwamba like kuli bring ile gari back to life kutokana na ile FJ40. Lakini sasa swali likawa ni kwamba je, soko litapokea kweli gari au wanaweza kaona kama ni hivyo, kwa sababu mind you tayari kuna Land Cruiser ambayo ina soko kubwa kishenzi. So Toyota alichofanya ni kwamba walitengeneza prototype kama concept, sawa, ya hii gari, alafu akaenda kai display kwenye auto shows zile za magari, sawa, na kwenye showroom za magari ukienda ulikuwa unakutana na hii gari ambayo inakuwa imepaki pale kama concept. And guess what? Kila mtu aliona ile gari alivutiwa nalo kinoma. Yani like, oh, tunataka ile gari, tunataka ile gari. Kwa watu wakaanza fine kuliulizia, and eventually development ya hii gari zima yote from scratch imechukua miaka hii mitatu. Sasa unaweza ukashangaa like, I mean, like it's a big car, ni gari kubwa kishenzi. Imewezaje kuchukua miaka mitatu kutengeneza gari kubwa namna hii, and yet hilo gari likawa very successful kwenye sales bila kukosea kitu chochote? Point ya kwanza ni hii hapa. Kama kawaida ya Toyota alichofanya, ukija karibu, ngoja nifungue bonnet. Cha kwanza utakuja kugundua kitu kimoja, sawa? Toyota ana akili kinoma. They always know kwamba kutengeneza gari mpya from scratch it's a headache. Ni hela nyingi kinoma. So what they did, ili gari lote tunaliona limeundwa hapa, ukitoa design zake ambazo it's very futuristic. Yaani kiukweli gari ukiliangalia muonekano wake pembeni, juu, chini, nyuma, yaani ni kama gari ambayo tunaona kwenye movie, zile sci-fi movies zile, unajua kama kwenye Blade Runner hivi, movie kama zile pale. Kwa Toyota akasema, you know what, tunawapa muonekano classic ambao ni very futuristic. Ili gari it looks weird, yani ukiliangalia, yani unajua linakufanya utake kwenda kuangalia like mbona kama ni baya, kama ni zuri hivi, lakini point is unaendelea kuliangalia. Lakini sasa kitu ambacho watu hawajajua ambacho kimejificha ndani ya gari ni kwamba hii engine ukisoma hapa juu imeandikwa 1GR. Sawa? Hii ni engine ya series, familia ya GR, wanaziita GR, ambazo ndio engine ambazo zipo kwenye Crown, zipo kwenye, kama unafahamu Crown za engine za 4GR. Ambayo ina cc 2500. Alafu kuna Crown zina cc 3000, engine ya 3GR. Alafu kuna Crown zina cc ya 2000, 3500, 2GR. Hii hapa ni 1GR, ina cc 4000 petroli. Kwa huyu hapa ndo kakaao.
Yaani engine ndo kaka wa kaka zote. So Toyota ilichofanya, wakachukua engine ya 1GR wakaweka hapo. Chukua gearbox ya Prado tia nyuma hapo. Tuangalie kwenye miguu, mbele limekuja na independent double wishbone suspension. Of course hizi suspension ambazo ziko mbele ukija kuangalia vizuri, sawa. Natamani sana ningetoa tairi lakini anyway, kwa sababu hatuwezi kutoa tairi. Ukiangalia tofauti double wishbone za huku mbele ni kwamba zimekuwa mounted juu sana, tofauti na kwenye kama kwenye Hilux hivi au na gari kama Prado. Sasa hizi zinaitwa high mounted double wishbone suspensions ambazo mwanangu, yani zinapiga shimo kinoma. Lakini not only kupiga shimo, hii setup, hii suspension imeweza kuisaidia gari kuwa na advantage moja kubwa sana when it comes to approach angle. Ukiangalia hii hapa, kwa sababu imagine distance za kutoka hapa mpaka hapa, ground clearance ni almost karibu sentimita karibu 27, ambayo it's a lot. Sawa. Lakini pia kwa sababu ya hii raised double wishbone suspensions, approach angle imekuwa ni kubwa 34 degrees. Sawa. That means mtu anaweza ukawa unashuka kwenye kilima hivi, possibility ile bumper kugusa mbele ni ndogo sana. Lakini sasa ukija nyuma pia unakuja kuangalia, kwa sababu mind you we're trying to prove a point kwamba hili gari despite kuwa na muonekano huu, ndani underneath ukivua ili bodi lake lote, skeleton ambayo iko hapa ndani ni ya magari ambayo tunayafahamu kila siku, tumeyazoea. Tumeshagundua kwamba engine ni 1GR. We know that engine. Tumekuja kuangalia suspension mbele ni independent. The only difference ni kwamba hizi hapa zimekuwa mounted juu ya chassis, kwa sababu hii hapa gari body yake na wanaita ni body on frame. Yani hii body unaweza ukaitoa ukabakia na chassis chini. Kwa hizi kwa mfano kama let's say hapa control arm imekuwa mounted juu, ukiangalia juu hapa, unaona imekuwa mounted juu ya chassis kabisa. Umeona? Ambapo sasa hivi ni vitu ambavyo ni vya msingi. Sasa lakini ukija huku nyuma, ukija nyuma huku nyuma tunatumia suspension nani, setup ile ya Land Cruiser. Sawa, solid axle yenye coil spring. Again, hivyo ndo vitu vya off-road sasa. Sawa, ukiangalia kwa hapa sio rahisi ukaona, lakini ukiweka kamera kwa chini hivi unaweza ukaona kuna coil spring hapo, kuna shock up. Umeona? Yeah. Sasa again hii ni setup ambayo tumeizoea, ipo kwenye Land Cruiser 100 series, Prado, zote zinatumia setup hii. Our point is Toyota knew kwamba watu wamependa hii gari, lakini somehow hawakuwa niseme na resources za kuweza kutengeneza hii gari from scratch. So what do you do? You improvise. Una improvise, unatumia ulichokuwa nacho to make the best out of it. Kuna msemo mmoja anakuambia you make lemonade from lemons, eh? Yes. That's exactly ambacho Toyota walifanya kwenye gari. Sasa that is not the strange thing. Hii gari ina vitu vingi sana vya ajabu. Ukiachana na engine, ukikaa kwa pembeni hapo ukiangalia unaweza kuona kama ni gari fulani kadogo hivi. Sawa? And you'll be surprised, hii gari ni kubwa kishenzi. Cha ajabu, angalia mfano. Huu mlango. Umeona ulivyokuwa mkubwa? It's a very big door. Kioo chenyewe ni kikubwa kishenzi. Angalia hii door handle mwanangu. Yaani huu mkono wangu mimi nina mkono mkubwa kishenzi. Lakini angalia nilivyoweka mkono mwanzo wa hapa. Tunaweza tukafitisha kama mkono kama mtoto mdogo hapa kingine. Yaani nikishika hapa ni pakubwa. Not only that, ukija ukaangalia upande wa pili huku pia, come close, angalia hapa. Umeona hii sehemu ya kufungulia mlango wa ndani. Cheki na yenyewe kwa kubwa. Eh? Angalia kwa kubwa. Umeona? Kwa kubwa kishenzi. Sawa. And most importantly, the crazy thing ni kwamba hii gari haiwezi amini hapa inabeba watu watano. Kuna hii kitu kinaitwa, wanaziita suicide doors. Yaani ni milango ya kujiua kama Rolls Royce. Sasa ukipita hapa unaona unaweza ukaingia nyuma. Sawa? Ambao honestly seats za nyuma they're very comfortable. Surprising. Na umeona nimekaa nimedumkia, miguu imewekwa chini kabisa fresh. Hapa nina sehemu ya kujishikilia kwa sababu ni cruiser iko, lazima sehemu za kujishikilia ziwepo za kutosha. Umeona? Ambapo kuna mkandangu huko hapa for safety wise, hii ni muhimu sana. Umeona? Na tunakaa watu watano vizuri tu. Properly. Unaona nikikaa hapa nakaa katikati vizuri. Fresh kabisa. And the crazy thing ni nini sasa? Unaweza kufikiri pengine kwa sababu imewekewa kamlango kwa nyuma hapo ni kadogo, na kwa sababu gari inaonekana ndogo, basi itakuwa na buti dogo. You'll be surprised. Njoo angalia. Sawa.
Umeona buti ilivyokuwa kubwa? Unaweka mizigo mingi kishenzi. Sasa najua kuna watu mnaweza mkasema, "Ah, kwa nini gari ni chafu? Hamjaliosha, hamjafaa hivi." Sikiliza, ngoja niambie kitu kimoja. Hii ni Land Cruiser. Ipo kwenye natural habitat yake. Land Cruiser always inatakiwa iwe chafu. Sababu muda wote inaweza ikachafua. Ikaingia porini ikafanya kazi. Hii gari hapo ilipotoka sasa hivi imetoka Kahama huko. Porini porini yani. Imekuja straight East Cars. That's love mwanangu. Umeona? Umeona neno Joy? FJ Cruiser. Sasa ukija hapo kuna tairi ya spare tire hapo nyuma. Lakini pia hata muonekano general huko nyuma. Mfano angalia hii tairi ilivyokaa. Ilivyoenda. I mean, you have to give these people like the designer hili gari lazima wape big up. Kwa sababu gani? Yaani somehow wameweza kuidesign hii gari kwa muonekano fulani ambao yani mtu ukiuangalia unakuwa puzzled kwamba hili gari ni zuri au baya. Yaani kuna point ambayo nakwambia like mbona kama gari lina muonekano mbaya sana, lakini ukiangalia like no, nataka muonekano mzuri hivi. Yaani kumsi kumsa hivi yin yang yin yang. Sasa nataka nionyeshe kitu kingine. Hapa mbele. Sawa. Ambacho ni cha this is very strange. Sawa. Mimi nimekaa kwenye magari mengi sana. And honestly hii ndo gari ambalo la kwanza ambalo nimekaa ndani. Alafu yani the moment nimekaa hapo ndani naona kama nimekaa kwenye dining table ambayo meza ipo juu kuliko sitting position. Hii hapa sehemu ni kubwa kinoma mwanangu. Yaani hapa hii dashboard hapo unaweza ukacholea hata ramani ya nyumba. Ni pakubwa kishenzi. Ukiangalia dashboard nzima ilivyokaa huku, everything ilivyokuwa set up. Kila kitu ndani ni kikubwa, angalia mabutton ni makubwa. Check. Yaani everything, check hizi nani knob za temperature zilivyokuwa kubwa. AC, everything is just big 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 big. Yaani hata angalia check gear yenyewe ilivyokuwa kubwa. Unaishika vizuri. Umeona? Hapo kuna gear ndogo kwa ajili ya transfer case. And sasa kitu ambacho watu hawajajua au niseme the strange thing ni kwamba, ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Sawa? Show the camera kule mbele. Angalia kwenye kioo cha mbele. Tada! Umenotice nini? Ina wiper tatu. Exact. Sasa the reason nimeweka wiper tatu hii gari ni kwa sababu hii hapa. Ngoja tuje hapa mbele nionyeshe hiki. Umeona hiki kioo kilipokaa? Hiki kioo cha mbele. Yaani ukitoka huku umeona paliponyanyuka? It's very vertical. Yaani hii angle hiki kioo ambacho kimekaa hapa imekaa imesimama sana. Tofauti na magari mengine ambayo ilikuwa yamelala. Yeah. Sasa hii hapa it comes with the design, lakini sasa hii ilikuwa ina major flaw kubwa sana ambazo watu wengi wamekuwa wanalalamika kwenye hizi gari kwamba zina tendency ya kupasuka kioo. And the reason inapasuka kioo ni kwa sababu hiki kioo hakideflect wind vizuri, upepo. Sababu upepo ukija hapo una hit directly kwenye kioo, badala unatakiwa ukihit upelekwe juu. Sawa? Hii inakuja na hit, ndio maana unakuta hizi windshield zinakuwa fine, zinakatika. And plus kwa sababu sasa ni kikubwa, there was no way hapo ukisema uweke zile wiper ndefu zingekuwa zinafanya zinagusa juu. Kwa that's why ilibidi ziwekwe wiper ndogo ndogo fupi ili ziweze kufika futa kiasi. Sasa again somehow designers wa Toyota waliweza to get away with this and wameweza kuifanya gari imekuwa gari ambayo ni iconic. Hizi gari mwaka elfu mbili na ni, kuna sehemu zingine 2015, 2014 mpaka sehemu zingine mpaka 2016 zimeachwa kutengenezwa, zimestaafishwa. And guess what? Bei ya sasa hivi hizi gari imekuwa kubwa kinoma. Yaani zimeanza ku appreciate in value, which is strange. Kwa sababu ukiweza kuangalia the reason Toyota ameacha kutengeneza hizi gari ni kwa sababu sales zake zilianza ku decline. Baada ya kuintroduce mwaka 2010, sawa, ule mwaka mmoja waliuza hizi gari units 100,000 ziliuzwa. Lakini kadri miaka ilivyozidi kwenda zikaanza kupungua mpaka ikafika mahali kwa mwaka anauza gari 16,000, 14,000. Kwa Toyota akaona gari hai make sense kuitengeneza, which it's kind of weird kwa sababu I mean ni body tu ndio, we are basically buying a board, si ndio? Ni body tu ambao sasa kwa sababu the reason hii gari imeweza kufanya vizuri sana off-roading licha ya kuwa na engine ambayo tumezizoea zipo kwenye Prado, licha ya kuwa na shock ups au suspension setup ambazo zipo kwenye gari ambazo zipo. Hii gari ukiichukua hapa sasa hivi ukaweka na Prado au na Kilimo Kwanza, hii gari off-road itazichana vibaya mno. And the reason hii gari itazichana off-road hizo gari zote ni kwa sababu hii hapa. Wheelbase. Distance ya kutoka hapa mpaka hapa Ni ndogo kinoma. Inaona, angalia. Almost, yeah. One big feet and a small feet. Sasa mtu hata anayefanya engineering na design atakwambia siku zote, kama unataka kutengeneza gari ambayo iko very good off roading, make sure kwamba inakuwa na wheelbase ambayo ni ndogo. Lakini kama unataka kutengeneza gari ambayo iko very comfortable and luxurious, have a bigger wheelbase. That's why zile Land Cruiser za tour zile ndefu zile, wale madereva wanazimind kishenzi porini, sababu zina wheelbase kubwa. So it's a problem. So anyway, let's go for a ride, alafu tuichukue gari tuipeleke beach. Tuzina sasa itabidi tuipeleke beach kwa sababu sasa sehemu za off road ziko mbali kishenzi, sio ndani ndani huko porini porini. Like sisi tutaenda beach, tuende gari beach tuzunguke nayo, na kama tutakuta watu beach, you never know, wanaweza kutushangaa. Tunafanya nini? Sisi tunatengeneza content.